Lile sakata la Bernard Morrison pamoja na Young Africans. Unajua leo ni tarehe ya 12, ule mwezi wa 10, kama ambavyo kamati iliahidi kwamba itakaa leo na kuyachukua ama kuyapata maamuzi, kujadili na kufikia maamuzi. Je, itaweza kufanikiwa kwa siku hii hii na kumaliza jambo hili ama itakuwaje? Karibu sana mwanafamilia wa Dream Online TV popote pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV ambayo inakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Najua unajua, lakini acha nikujuze zaidi kuhusiana na haya ambayo binafsi yamekuwa ndo taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa nakumbuka Young Africans walitoa taarifa kwamba kwenye mkataba wa Bernard Morrison na Simba kulikuwa kuna mapungufu, na hivyo wakaiomba kamati pamoja na TFF lakini pia bodi ya ligi kuweza kufanya mapitio kwenye mkataba huo waliodai kwamba una mapungufu na haukusainiwa sawasawa kadiri ambavyo ilitakiwa kuweza kusainiwa, na hivyo mara baada ya hapo ni kwamba walitaka kuwepo kuna mapitio, lakini ikiwezekana adhabu kadhaa pia ziweze kupitiwa. Kukawa na mjadala mkubwa juu ya hayo yote. Kwa kiasi kikubwa kila mtu nadhani aliweza kuona mkataba fulani ulikuwa ukisambaa sana, na lakini ukawa na mjadala kwamba inawezekanaje wakaupata mkataba huo, inawezekanaje mkataba huo ukawa hadharani kiasi hicho na mengine mbalimbali. Lakini yote kwa yote ikawa ni sehemu mojawapo pia na kuweza kuhakikisha kwamba wanayafanyia kazi kadiri ambavyo wao binafsi waliona. Ilikuwa ni Oktoba 1 nadhani, ndipo ambako TFF ilitoa taarifa kuhusiana na kupokea malalamiko ya Young Africans kuhusiana na suala hilo la kuwepo kwa mapungufu kwenye mkataba ama malalamiko ya mapungufu kwenye mkataba wa Bernard Morrison pamoja na Simba Sports Club, na kukuwemo na nakala ya mkataba pia, na kuahidi kwamba watakaa kuweza kulifanyia kazi Oktoba 12, na Oktoba 12 ndio leo. Sasa shirikisho la mpira wa miguu lenyewe lilitoa taarifa na kusema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea malalamiko ya klabu ya Young Africans kuhusu uhalali wa mkataba kati ya klabu ya Simba na mchezaji Bernard Morrison. Malalamiko hayo yanafanyiwa kazi kwa mujibu wa taratibu na tayari wakitoa taarifa kwamba tarehe ya 12, yaani hii leo, ndo tarehe rasmi ambayo watakaa kuweza kujadiliana na kufanya ama kutoa maamuzi juu ya kile ambacho kwa kiasi kikubwa kilikuwa ni sehemu ya malalamiko ya Young Africans kwa Simba pamoja na Bernard Morrison kwenye mkataba wao kuwa na mapungufu na kwa kiasi kikubwa, na hicho ndicho ambacho kila mtu anasubiri kuweza kuona kama maamuzi hayo yatafikiwa ama maamuzi hayo yatazungumza nini na nini ambacho yatafikia kama sehemu ya uamuzi wa kile ambacho wao binafsi waliona kinafaa kuweza kukijadili na kuweza kukifikisha mezani kadiri ambavyo watakijadili na kuweza kutoa maamuzi ya kile ambacho wao binafsi wanaona ni sehemu ya matokeo, lakini sehemu ya hichi ambacho kimetajwa kama mwongozo mzima kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wao. Kama baba akasema anachunguza, mimi ni nani niweze kupoteza muda mwingi. Malalamiko ya Young Africans yapo kikanuni katika kanuni ya 68. Ukisoma kwa pamoja kanuni ya 71, Young Africans wana haki ya kutuma pingamizi la usajili wa mchezaji ambaye usajili wake haukufuata matakwa ya kikanuni. Young Africans wameainisha mambo kadhaa: mkataba hauna sahihi ya shahidi, mkataba haukusainiwa pande zote, yani club pamoja na mchezaji pekee ndiye alisign. Lakini Young Africans wanataka Simba apokonywe alama zote ambazo Morrison amecheza michezo hiyo. Lakini pia kwa kuwa shauri la awali kamati iliamua kuwa Morrison ni mchezaji huru, kwa kuwa mkataba wake na Young Africans ulikuwa na dosari, Young Africans wanataka kamati kuamua hivyo hivyo kwa sababu mkataba huo pia upo kinyume na sheria. Simba mpaka sasa hawakutoa tamko lolote, na hivyo nadhani walikuwa wanasubiri kuweza kuona kama kutakuwepo na hiyo ama hayo ambayo wameyasema kwamba yanafikiwa. Nadhani ndicho ambacho kimesababisha wao wakaamua kuwa kimya kwa muda wote huo. Lakini kama ikibainika kuwa kuna ukweli ambao itasikitisha sana kwa klabu kubwa namna ile kama Simba, kwa nini Simba hawa cross check huo mkataba? Hivi kweli Simba ilipeleka mkataba ambao siku mchezaji amesaini hajaidhinishwa? Simba ilipeleka mkataba CEO hajasaini, mjumbe wa bodi hajasaini, yani hata wakili wa Morrison shahidi hajasaini, hakuna muhuri wa club.
Maswali ya kujiuliza. Nahisi naota Simba hii inayoijua mie kivipi sasa Simba wakubali kuondokea ama kuondokewa katika huu mtego? Bado inafikirisha sana. Kinachonishangaza ni ile confidence ya Yanga katika hili. Imagine Young Africans imeandika kabisa barua na wanajiamini, hawaogopi hata engo ya cyber crime kwa kuwa nyaraka za siri. Yaani Young Africans wamejitoa mhanga washtakiwe kwa cyber crime, lakini usajili wa Morrison ubatilishwe na alama wapokonywe. Da, hii nchi ngumu sana. Haya ndo mambo ya kujiuliza. Leo ndo tarehe 12 yenyewe, kwa hiyo sina wasiwasi hata kidogo. Lakini kuna mtu ameniuliza kwa nini Young Africans imeenda kushtaki kwenye kesi ambayo haiwahusu. Ni kweli kuwa msemo unasema stranger cannot sue the contract, yaani kama mkataba haukuhusu huna haki ya kufanya hivyo. Hivyo principle inakuwa applied kwenye kesi ya madai pekee, lakini sio sheria wala kanuni. Kuna kitu pia kwenye sheria kinaitwa third part. Mtu watatu pia anaweza kufungua kesi kama ana interest na kesi husika, lakini pia kwa kuwa kanuni za ligi zilitungwa kwa kubana wahusika wote, basi kanuni hiyo imetoa nafasi kwa muhusika yeyote kudokeza endapo kuna ukiukwaji wa kanuni. Kumbe Young Africans wametumia haki ya kikanuni bila kujali kama wahusika katika mkataba husika hawajalalamika. Haki hiyo ipo kujenga usawa baina ya vilabu vyote vya ligi kuu, kuweka chini mwamvuli mmoja. Lakini hata Ndanda ana haki ya kufungua kesi endapo atabaini Ruvu Shooting wamekiuka kanuni ya usajili. Hivyo ni wajibu wa TFF kutafasiri kanuni zake na kuzingatia mapingamizi hayo. Uzuri haya mambo yanatokea ili watu wajifunze na kujua zaidi kanuni mbalimbali za uendeshaji wa ligi, lakini lazima Young Africans ithibitishe uhalali wa kile walichodai mbele ya vyombo vya habari, lakini pia katika barua yao waliokwisha kuiandika. Kiufupi, Young Africans tunasema wamebeti kwa vyovyote, wanapaswa kueleza walijuaje kuhusu mkataba wa Morrison na Simba ilikuwaje, ingawa kesi hiyo haihusiani kabisa na kesi ya msingi ya dosari ya mkataba huo. Kesi ya kwanza Young Africans kudai mkataba wa kasoro, hiyo ni kesi ya madai. Kesi ya pili, endapo Simba wataamua kufungua kesi ya udukuzi kuwataka Young Africans waeleze kivipi walipata taarifa hizo, ingawa kesi zote hizi mbili haziathiriani hata moja, kila moja atasikilizwa kwa wakati wake na hukumu haitaendana. Nadhani kwa ufafanuzi niliyotoa, aliyekuwa na utayari wa kunielewa pia nadhani kanielewa, na anayenifuatilia kwenye kunielewa nadhani pia ameelewa kwa undani zaidi. Lakini kimsingi wote wana haki moja. Mmoja ana haki kwenye madai ambaye ni Yanga, na Simba ana haki kwenye kesi ya jinai endapo atapata ushahidi kujua Yanga walipataje nyaraka zao. Hii ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa tunasubiri kuweza kuona. Leo ndo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020 ambao TFF walitupa taarifa kwamba wangekaa na kuweza kupitia ama kuweza kufanya mapitio ya haya ambayo yanaenda kuchukua nafasi ama yanaendelea kuchukua nafasi, na kwa hakika yote haya yatakuwa ni moja ya vitu ambavyo tutavisubiri kwa hamu zaidi, kama ilivyokuwa ile hukumu ya awali, licha ya kwamba haina mwamko sana kama ile ya awali, lakini tuko tayari kuweza kusubiri na kuona kipi kitakachochukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, niko tayari kusubiri maamuzi yatakayofikiwa na kamati husika.